Kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi maombi yetu? Kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi maombi yetu? Nitafundisha, sitahubiri. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu, napenda kufundisha.
Amen.
Utaenda kujifunza leo ni kwa nini unaweza ukawa unaomba maombi ya muda mrefu. Yawezekana unafunga, unaomba, unamtafuta Mungu, unahitaji ambalo unataka Mungu akutendee, lakini umeomba muda mrefu, Mungu hajaweza kukujibu. Je, ni kwa nini sasa hujapokea majibu ya maombi yako? Ziko sababu nyingi sana ambazo inawezekana mojawapo ikawa kikwazo cha wewe kupokea majibu ya maombi yako. Maombi ni sehemu ya kuwasiliana na Mungu. Maombi ni njia ambayo mwanadamu anaweza kuzungumza na Mungu. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuongea na Mungu isipokuwa wakati wa maombi. Unapokuwa unamtafuta Mungu, unaomba, umetenga muda wako kwa ajili ya Mungu, ndio sehemu ambayo mwanadamu anaweza akafanya mawasiliano na Mungu wake aliye mbinguni. Ndio sehemu ambayo mwanadamu anaweza akamweleza Mungu haja zake. Ndio sehemu ambayo Mungu anaweza akasema na wewe. Ndio sehemu ambayo Mungu anaweza akaachilia majibu ya maombi yako kwa ajili yako wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Kama kuna mtu ambaye anaweza nisaidia kusoma kwa haraka, nakaribishwa.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amina. Biblia inatuambia kwamba usijisumbue kwa neno lolote, usijisumbue kwa jambo lolote. Kama una kitu ambacho kinacho, una makwazo, una mahitaji, una shida, usijisumbue, lakini kwa kila jambo ni kwa kuomba na kwa kushukuru. Biblia inasema kwamba haja zako zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haja zako zijulikane na Mungu. Haja zako zijulikane na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Unapokuwa unaomba, unamwambia Mungu haja zako. Unaweza ukamwambia mwanadamu haja zako, mwanadamu asikusaidie. Unaweza ukamwambia ndugu yako, ndugu yako asikusaidie, akaisha kukucheka au kukusikitikia. Lakini mtu ambaye anaweza akaachilia majibu kwa haja zako ni Mungu mwenyewe. Mungu ambaye amesema usijisumbue kwa kitu chochote. Yaani usisumbuke. Kazi yako kubwa ni kumwambia Mungu ninahitaji hili. Mungu ninaumwa, naomba uniponye. Mungu watoto wangu wana uhitaji wa ada, naomba ufanye njia. Mungu mume wangu hajaokoka, naomba ufungue mlango wa neema ya wokovu kwa njia ya maombi. Na Mungu anaachilia majibu. Lakini sasa kuna sababu ambazo zimesababisha wewe kama Mkristo usipokee majibu ya maombi yako. Mojawapo ya sababu ambayo inasababisha usipokee majibu yako ni dhambi. Dhambi. Unaweza ukawa unaomba sana, unaweza kuwa unafunga, unaomba, unafunga maombi hata ya mwezi mzima, lakini kama kuna dhambi ndani yako, hayo maombi hayatajibiwa na Mungu. Mungu anapenda utakatifu. Mungu anapenda mtu ambaye anauishia maisha matakatifu. Mungu hataki umchanganye na mambo ya dunia. Uko kanisani, uko kwa waganga. Uko kanisani unafanya anasa. Uko kanisani wewe ni mzinzi. Uko kanisani wewe ni msengenyaji. Sababu kama hizo zinaweza kusababisha Mungu asiachilie majibu ya maombi yako. Ukiangalia kitabu cha Isaya 59 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, inasema kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata muombapo maombi mengi sana hataki kusikia. Kwa hiyo kumbe Mungu sio kwamba ameshindwa kukujibu, sio kwamba Mungu ameshindwa kukutegemeza, sio kwamba Mungu ameshindwa kusikia, hapana. Lakini maovu yetu yametufananisha, tumetengana na Mungu, yametufarakanisha na Mungu. Unapokuwa unamfarakanisha mtu kwamba umemtenganisha, umemvuruga au umemgombanisha huyu mtu na Mungu. Kwa hiyo maovu yetu yanatufarakanisha sisi na Mungu. Tunapokuwa tunatenda kinyume na Mungu, tunakufanya kwamba Mungu afarakane na sisi. Ili uweze kupiga simu lazima network iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopiga simu lazima network ikae vizuri. Kuna wakati kama network haipo, ukipiga simu unaambiwa mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu baadaye. Kwa hiyo hata kwa Mungu unapokuwa unaomba network haipo, unaambiwa mteja hapatikani, kwa sababu hakuna network between wewe na Mungu, hakuna connection, hakuna mtandao, umevurugika. Dhambi imeharibu mtandao kati Sitendewi, nimefanya kitu gani? Dhambi ikiwepo, connection ya wewe na Mungu inaharibika, kunakuwa hakuna muunganiko kati ya wewe na Mungu. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 66:18, Daudi anasema kama moyo wangu ungeliwaza mabaya, kama ningewaza mabaya moyoni mwangu, basi Bwana asingenisikia. Kwa hiyo kumbe unapokuwa unawaza mabaya, unapokuwa unawaza mabaya kwenye moyo wako, Bwana hakusikii. Hata ukiomba maombi mengi kiasi gani, Bwana hakusikii. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Dhambi ni mbaya wapenda. Tuishi maisha ya utakatifu ili hata ukienda mbele za Mungu, Mungu anasikia. Biblia inaambia kwamba leta hoja zako zenye nguvu mbele za Bwana. Njoo tusemezane. Mungu anatuita kwamba njoo tusemezane. Unapokuwa umeishi utakatifu, unapokuwa maisha yako ni matakatifu, maisha yako yana kibali mbele za Mungu, unakuwa hata na ujasiri wa kumwendea Mungu, unamwambia Mungu nifanyie kitu hiki, na unakuwa na ujasiri kwamba utapokea majibu ya maombi yako, kwa sababu maisha yako, mwenendo wako unamtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa vijana, inawezekana kuishi maisha matakatifu. Inawezekana ukiwa duniani, au mnasema ujana maji ya moto. Haiwezekani kuishi maisha haya na mambo mazuri kule ndani, kwanza ujana mwingi. Halo, ukiwa kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya dunia unaacha duniani. Ulifanya mengi sana ulipokuwa duniani, lakini unapokuwa unakuja kanisani, Biblia inaambia kwamba unapompokea Yesu unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Kwa hiyo ule ukale uliokuwa umepita usije nao kanisani. Ule uzamani ulikuwa nao unapokuja kwa Yesu achana nao, ili uwe kiumbe kipya ndani ya Kristo, ili uishie Yesu maisha matakatifu. Taka sana msaada wa Roho Mtakatifu anayeweza kukusaidia wewe ukaishi maisha matakatifu. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Biblia ikisoma Biblia inaambia kwamba iweni watakatifu kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuishia utakatifu. Inawezekana kuishi maisha bila dhambi ukiwa duniani, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. Kwa msaada wa Mungu inawezekana. Sababu ya pili inayoweza kusababisha maombi yako yasijibiwe na Mungu ni kukosa imani. Kukosa imani. Tusome Hebrew 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Inasema Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hiyo kumbe unapokuwa unakosa imani kwa Mungu ni ngumu kumpendeza Mungu. Pasipo imani lazima kwanza uamini kwamba huyu Mungu yupo, kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye hatumuoni. Tunamwamini Mungu ambaye hatujamuona. Tunaamini kwamba Mungu yupo, Mungu anatenda, Mungu alikufa akafufuka. Tunaamini kwamba Mungu nikimuomba atanijibu. Kabla ya kuingia kwenye maombi, kuwa na imani kwamba namwendea Mungu na kila ambacho naenda kumwomba Mungu nina imani kwamba Mungu atatenda. Lakini ukiingia kwenye maombi pasipo imani ni ngumu kumpendeza Mungu. Pasipo imani unaweza kuomba maombi mengi sana lakini usipokee, kwa sababu Mungu anataka kwanza umwamini, uamini kwamba yeye yupo, uamini kwamba yeye anaweza, uamini kwamba yeye anaweza akakujibu, yeye anaweza akakupa majibu ya maombi ambayo unaomba hata kama ni magumu kiasi gani. Kwa lazima uwe na imani kwa Mungu. Pasipo imani huwezi kumpendeza huyu Mungu. Na Biblia inaambia kwamba wale ambao wana sita sita, Mungu hana imani nao. Kama una sita sita kwa Mungu, unamwendea Mungu unasema, hivi Mungu kweli ataweza? Hivi Mungu kweli atatenda? Lakini hapa niombe, lakini kuna mganga fulani nimeambiwa anatengeneza, kuna mtaalamu fulani pale. Kwa hiyo uko kwa Mungu, uko kwa wataalamu. Hiyo Mungu hana imani na wewe, huwezi kumpendeza Mungu. Unakuja kanisani ni Mkristo, unaamini kwamba Mungu analinda, Mungu analinda mpaka watoto, lakini wewe kwa sababu imani imetimika, unaenda kwa waganga, unamshinda mtoto wako ilizi hapa kwamba asirushwe bilini. Yeah? Na mtoto wa Mkristo anarushwa bilini jamani? Yeah? Tuliookoka hatuamini hiyo. Lakini kuna sehemu fulani nilienda nikakuta watoto wako kanisani wamefungiwa vitu vyeusi kwenye beviti hapa hivi, wamefungiwa huko. Nikauliza hiki ni kitu gani? Wakaniambia hivyo.
Tunawafungia ili watu wenye macho mabaya wasije wakawarushia vidini watoto. Sasa hapo huna imani na Mungu. Mwamini Mungu. Mungu ndiye anayeleta ulinzi. Mungu ndiye anayelinda watoto. Unapokuwa una imani kwa Mungu, hata ukienda sehemu yenye mkusanyiko, unamwambia Mungu, mwanangu analindwa na wewe, mwanangu analindwa na wewe. Sipaki mafuta ya nguruwe, sipaki mafuta ya bunduki, mtoto wangu Mungu anamlinda. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Mungu anaweza yote. Juzi hapa nilikuwa nimeenda kwenye msiba fulani hivi, ulikuwa msiba mkubwa na katoto na mimi kachanga. Nikaenda nako kwenye msiba. Ni keupe keupe hivi. Mama akaniambia mtoto umempaka mafuta ya nguruwe. Nikamwambia, kwani mtoto anapaka mafuta ya nguruwe siku hizi? Ah, kwa hiyo ya bunduki je? Nikamwambia, mimi mtoto wangu napaka mafuta ya nazi. Wewe hapa kuna wachawi wengi hapa leo kwenye msiba, mpaka tunawajua. Watamrushia vididi mtoto wako. Wewe cheza hapa. Nikamwambia mimi mama, mtoto wangu harushi vididi. Mungu anamlinda. Mtoto wangu na watoto wanne, lakini hata mmoja hakuna aliyerushiwa vididi. Mungu anawalinda. Nikamwambia Mungu linda, Mungu analinda. Kwa sababu nina imani na Mungu. Amina. Kwa hiyo na wewe muamini hivyo kwamba Mungu analinda. Unapokuwa una imani na Mungu, ukimuomba anafanya. Lakini kama imani haipo, humwamini Mungu, hata ukimuomba kwamba Mungu mlinda, atarushiwa tu vididi kwa sababu muamini Mungu. Muamini Mungu, lakini muamini Mungu alafu ndio muombe. Kwa sababu inaweza kufanya usipokee majibu ya maombi yako ni kukosa imani kwa Mungu. Sababu nyingine namba 3 ni kukata tamaa. Kukata tamaa au kukosa uvumilivu. Umeomba maombi leo, unataka Mungu akufanyie leo leo. Umeomba maombi wiki moja tu, umekata tamaa. Sema ai, hata ya Mungu afanyi sasa. Unakosa uvumilivu, unakata tamaa mapema. Lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu hawai wala hachelewi, anatenda kwa wakati. Na Mungu anasema atatenda kwa wakati usipozimia moyo. Usipozimia moyo ina maana kwamba usipokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kukata tamaa mpendwa, usikate tamaa, endelea kuomba, endelea kumkazania Mungu, mwambie Mungu umesema utanibariki, nasubiri baraka yako, hata iweje, subiria hiyo baraka ya Mungu, maana amesema. Lakini pia inawezekana maombi yako yana vitu vikubwa. Ukisoma ile Habakuki 2:2-3, inawezekana maombi yako uliyoomba Mungu yana majibu mazito. Kuna vitu vingi ambavyo umeomba Mungu, maombi yake, majibu yake ni mazito. Yanahitaji kukata tamaa, unatakiwa uvumilie. Yanatakiwa muda Mungu aweze kujibu. Kwa unatakiwa uendelee kumuomba Mungu, mwambie Mungu endelea kutenda, usiwe mtu wa kukata tamaa. Ukiangalia Danieli 10 ile mstari wa 11 mpaka 13, Danieli alikuwa kwenye maombi ya kumtafuta Mungu amtendee mambo kadhaa kwenye maisha yake, lakini maombi yakaachiliwa, lakini yale maombi yalizuiliwa na mkuu wa anga siku 21. Danieli aliendelea kuomba, yeye anaomba tu hapa, lakini maombi Mungu ashaachilia majibu, lakini wakuu wa anga ya Uajemi wamezuia yale maombi yasimfikie Danieli. Lakini tunamwona Danieli hakukata tamaa, aliendelea kuomba Mungu, aliendelea kumwomba Mungu. Na tunaona malaika anakuja anamwambia Danieli, majibu yako hata siku ya mwanzo Mungu aliachilia, lakini malaika alipokuwa anakuja tena na wakuu wa anga wakamzuia asifikishe maombi yako kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana majibu yako Mungu ameachilia, lakini kuna wakuu wa anga huku wako, miungu ya anga iko. Watanzania kule kuna mungu mmoja anajiita Muunda. Muunda ni mungu wa Nyerere. Ni joka likubwa sana. Yaani lile mvua ikitanda alafu ile joka likatokea kwenye anga hivi, mvua inyeshi. Hainyeshi. Kwa hiyo miungu hayo yapo. Yawezekana maombi yako yameachiliwa, lakini kuna nguvu fulani huko juu imekamata yale majibu, haitaki afike kwako. Maana adui anajua kwamba ukipata yale maombi majibu utaendelea kumtumainia Mungu, kwa hiyo anazuia. Kwa hiyo kama Mkristo, baada ya kukata tamaa, endelea kuomba Mungu, endelea kuambia Mungu achilie maombi, endelea kuvunja vizuizi vyote ambavyo vimezuia majibu yako yasifike, na Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Usikate tamaa mpendwa, hata kama una changamoto kiasi gani, hata kama ni magumu kiasi gani ambayo unapitia, umemwambia Mungu atende na hajatenda, bado atatenda. Mungu atatenda tu usipokata tamaa. Lakini unapokuwa umevunjika moyo, umerudi nyuma, Mungu anaacha kutenda kwako. Endelea kuvumilia, endelea kuvumilia, endelea kumtafuta huyu Mungu. Omba mchana na usiku, mlilie Mungu, mkumbushe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sababu nyingine ambayo unaweza ukaomba Mungu asijibu maombi yako ni kutokusamehe. Kutokusamehe. Umekuwa ni mtu ambaye una vitu moyoni vimekujaa mpaka hapo hivi unatakiwa hata kutapika. Yaani kuna vitu umebeba moyoni mpaka ukiingia kwenye maombi tu mwenyewe unajistukia hivi kweli maombi Mungu.
Atajibu. Sababu Mungu amesema kwamba usimamapo wakati unasali kwenye ile Marko 25, usimamapo wakati unasali, samehe. Kama ndugu yako amekukosea, msamehe. Lakini pia kwenye ile sala ya Bwana, unapokuwa unaomba ile sala ya Bwana, kuna kipengele kinasema tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kumbe, ili Mungu aweze kukusamehe makosa yako wewe, ni lazima usamehe waliokukosea. Tunamkosea Mungu kila siku, lakini ili Mungu aweze kukusikiza maombi yako lazima usamehe, ili Mungu akusamehe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usio mtu ambaye una watu umewabeba moyoni, umenibeba na mimi niko moyoni, umenikasirika tu. Huyu kiongozi amekuja amekaa hivi, mimi hajanifurahisha, umeniweka moyoni. Mama nani pale na ukamweka moyoni. Mzee wa kanisa na ukamweka moyoni. Yaani ukiingia tu hapo umekasirika, ukiona tu watu wanatakiwa, yaani unatamani tu kutapika. Alafu ndio unaomba Mungu akujibu. Bwana tusaidie. Tuwe watu wa kusamehe. Amina. Tuwe watu wa kusamehe. Haijalishi aliyekukosea ni nani. Yawezekana aliyekukosea ni mtu wako wa karibu, yawezekana ni mume wako, ni mke wako, ni watoto, ni baba yako, ni nani, ni kiongozi amekukosea. Lakini kwa vyovyote vile, hata kama ni kosa kubwa sana ambalo amekukosea, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi Mungu ametusamehe. Tulikuwa wenye dhambi. Yaani tulifanya machukizo mengi sana huko. Mungu akatusamehe na hakumbuki tena aliyosamehe. Biblia inatuambia kwamba Mungu anasamehe na hakumbuki. Kwa hiyo na wewe, ili Mungu akujibu maombi, samehe na usikumbuke. Usimwambie mama kati nimekusamehe lakini sitasahau. Hapo umesamehe? Umesamehe hapo? Hapo hujasamehe. Au unamsamehe ni mume wako amekukosea, unamwambia umemsamehe. Siku tena akikukosea unamwambia unakumbuka na siku ile pia ulinikosea hivi nikakusamehe. Leo tena umenikosea hivi. Siku ile ulifanya hivi, ulinipiga nikakusamehe. Siku ile ukanitukana nikakusamehe. Siku ile ukachelewa kurudi nikakusamehe. Na leo tena nikusamehe. Ina maana kwamba hujasamehe yale ya nyuma. Ukisamehe unasahau na ukumbushi tena yale ambayo yameshapita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Waefeso 4:32. Waefeso 4:32. Biblia inasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa Biblia inatuagiza tusameheane sisi kwa sisi, ili Mungu aweze kujibu maombi yako ambayo unamlilia kila siku. Lazima uwe mtu wa kusamehe, lazima uwe mtu wa msamaha, lazima uwasamehe waliokukosea, hata kama wewe hujawakosea. Inawezekana mtu amekukosea tu, yaani wewe hujamkosea, ni mtu yule tu amekukosea tu, msamehe hata kama hajakuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kusamehe ni kuachilia, moyo wako unakuwa mwepesi. Unamwambia Mungu, huyu fulani alinikosea sana, lakini Mungu mimi nataka nimsamehe na nimemsamehe kweli kweli, hata kama hajakuomba msamaha. Unakutana naye msalimie, mwambie mimi nimekusamehe, ulinikosea lakini nimekusamehe. Na ukifanya hivyo Mungu ataachilia majibu ya maombi yako ambayo umekuwa ukimwomba muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ambayo inasababisha usipokee majibu ya maombi yako ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Unajua kuna kuomba katika mapenzi ya Mungu, lakini unaweza kuomba vitu nje ya mapenzi ya Mungu. Hebu tuangalie Yohana 5 mstari wa 14. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo huu ndio ujasiri ambao tunao, tukiomba vitu kwa Mungu sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Usiombe vitu kwa ajili ya wewe mwenyewe. Yaani unajiombea vitu ni kwa ajili ya mapenzi yako mwenyewe. Unajua kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba nifanye hivi, lakini wewe unataka ufanye uende kwa Mungu vitu kwa ajili ya mapenzi yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya faida zako wewe mwenyewe, kwa ajili ya ubinafsi wa wewe mwenyewe. Lakini Biblia inatuagiza kwamba unapokuwa unaomba kitu, omba kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Biblia imeniagizaje kwa habari ya maombi? Biblia inataka nisemeje kwa habari ya maombi? Nimeelekezwa kufanya 1 2 Ya Mungu akataka mapenzi yake yatendeke. Naangalia wakati ambapo anaenda kukinywa kikombe akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hayo yalikuwa ni mapenzi ya Yesu. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba akinywe kile kikombe ili aweze kukukomboa wewe na shida yako, aweze kukukomboa wewe na dhambi zako. Kwa hiyo kuna mapenzi ya mwanadamu na kuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ufanye kazi ya Mungu. Labda wewe ni mwinjilisti, ufanye kazi ya uinjilisti, ndio mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi yako wewe unataka uwe mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa hapo? Kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi yako wewe. Mapenzi ya Mungu amekuita uwe mwanasifa, mwimbie Mungu kwenye wanasifa. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio karama ambayo Mungu amekupa, umtumikie kwa habari ya kuimba. Lakini wewe unataka ushindane na nani? Na mchungaji. Unataka wewe mhubiri hapa mbele. Mwambie Mungu, mimi nataka nihubiri pale. Nataka mchungaji atoke hapa, mimi nihubiri. Hayo ni mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mapenzi yako. Lakini ukiruhusu lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea, ukaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anatenda. Mimi ni mwimbaji, namwambia Mungu, mimi ni mwimbaji, umenipa karama ya kuimba. Mungu naomba uniinue, nipe sauti nzuri, ninaposimama kuimba watu wabarikiwe. Mungu niinue, ni mwimbaji wa kimataifa, nitoe na album ya nyimbo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo si Mungu anakujibu jamani? Umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kile kitu ambacho Mungu anapenda ukifanye ndio umeombea hapo. Lakini mwingine Mungu amekupa jukumu, nenda kahubiri pale, wewe ni mwinjilisti, kawaendea watu wa mataifa kuambia habari za Yesu, unakimbia kama Yona. Unasema kwenda kuhubiri kule, mimi siendi kule. Kazi yangu labda nikae hapa nifanye kazi fulani. Mungu hatatenda. Lazima ufanye sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu anataka ufanye nini kwenye utukufu wake? Na kila mtu ujihoji, je, mimi nimeokolewa na kazi gani ya kufanya kwa ajili ya Mungu? Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu ni nini? Mapenzi ya Mungu kwa habari ya huduma ni nini? Mapenzi ya Mungu kwa habari ya kumtumikia ni eneo lipi? Maana hakuna mtu ambaye aliokolewa akae tu kanisani, aingie tu na kutoka. Yaani unakuja Jumapili unaingia, unatoka. Kwenye nani jumuiya huonekani, mazoezi huonekani, maombi huonekani. Hapana. Lazima uende sawa na mpango wa Mungu. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekuweka, mwambie Mungu, mimi umeniokoa Mungu, nataka nifanye wapi? Mapenzi yako kwangu ni yapi? Nataka nitembee katika mapenzi yako Baba na sio mapenzi yangu mwenyewe. Ukiendekeza mapenzi yako unaweza ukapotea, lakini mapenzi ya Mungu yakiwa ndani yako, utaona kwamba huduma ni nyepesi. Hautaona mzigo wa kumtumikia Mungu, hautaona ugumu kwenye huduma. Ukienda sehemu unapata kibali kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Awepo na mama wa kufagia hapo. Yaani wewe hiyo ndio huduma Mungu amekupa. Ukija hapa kanisani kufagia, yaani unajisikia vizuri, unajisikia amani. Ukija hapa pamemwagiliwa maji, unajisikia kabisa, yaani nimefeli kabisa. Alafu namwambia Mungu nitie nguvu kwenye kazi ninayofanya ya usafi kanisani. Mungu nipe nguvu, Mungu nipe kibali, Mungu niamshe mapema niende nikafanye usafi, na Mungu atafanya kwa sababu umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Samueli kwenye mapenzi ya Mungu, fanya kitu sawa na mapenzi ya Mungu. Tunamwona Samueli wakati ameenda kwa nyumba ya Yese. Mapenzi ya Samueli alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Yese awe mfalme. Alikuwa yeye ameenda pale, Samueli anajua kwamba mfalme anaenda kumpaka mafuta ni Eliabu. Lakini hayo hayakuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni Daudi. Daudi ndiye aje kuwa mfalme, Daudi ndiye apakwe mafuta. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Tunamwangalia Daudi wakati mtoto wake anaumwa, mtoto aliozaa na Bathsheba. Daudi anafunga, anaomba Mungu kwamba amponye mtoto, maana kwamba nguo ya kuomboleza kwamba Mungu mponye mwanangu. Akafunga, akajifungia siku 3 akiomba mchana na usiku. Lakini mapenzi ya Mungu yalikuwa ni mtoto afe, na mtoto alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mapenzi ya Mungu lazima yatendeke tu, hata ukikwepa kiasi gani. Mapenzi ya Mungu lazima yafanyike. Unapoingia kwenye maombi, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Usiombe kwa mapenzi yako mwenyewe, hautapokea hayo maombi. Lakini unapokuwa unaomba kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, unapokea majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ni kuomba kwa ajili ya tamaa. Tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Hatuombi kwa ajili ya Mungu. Tunaomba vitu tuvitumie kwa ajili yetu ya wenyewe. Tukiangalia Yakobo 4:3. Waraka wa Yakobo 4:3. Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa inawezekana unamwomba Mungu akupe kitu, lakini Mungu akiangalia nia ya moyo ya ile ombi lako ni kwa ajili ya wewe mwenyewe. Mungu anapoangalia unamwomba Mungu kwamba Mungu nibariki, nina biashara, Mungu ikuze biashara yangu, inawiri iwe kubwa, Mungu nipate pesa, Mungu kuza mtaji wangu. Mungu akiangalia moyo wako, hata sehemu ya Mungu kwenye biashara haipo. Haipo.
Unaomba kwa ajili ya tamaa zako wewe mwenyewe. Mungu anaangalia hata kubariki biashara kubwa, ile tu ndogo ambayo unayo, hata fungu la kumi hutoi. Unauza ndizi, fungu la kumi tu kwenye ndizi hutoi. Umeuza shilingi 100 ndizi zako, utakiwa hata shilingi 10 fungu la kumi kanisani. Lakini hiyo shilingi 10 tu ya fungu la kumi huleti. Alafu unamwambia Mungu nipe biashara kubwa, upate faida ya milioni 1, utamletea 100,000. Bwana Yesu atusaidie. Utamletea 100,000 Mungu akikubariki? Halo? Tuko pamoja? Tuelewane hapa jamani. Lazima tunaomba sana Mungu ajibu. Mungu amekupa biashara unafanya. Umeuza shilingi 1,000 au shilingi 100. Shilingi 10 tu ndio fungu la kumi. Hiyo shilingi 10 tu umeshamwibia Mungu, haujaleta. Alafu unamwambia Mungu, hii biashara ya ndizi nataka Mungu ikuze nipate duka. Nipate duka Mungu, nibariki nipate duka, nipate pesa. Yaani nipate pesa Mungu, nilipe ada za watoto, nijenge nyumba nzuri. Lakini Mungu akiangalia huyu mtoto nikimbariki 100,000 hata kanisani hataenda. Kama shilingi 100 tu fungu la kumi hatoi, nikimpa laki ataenda kanisani. Si ndio ataacha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili yetu wenyewe. Lakini Biblia inatuambia kwamba maombi yanayojibiwa kwanza, tanguliza ufalme wa Mungu. Mtangulize Mungu. Unamwambia Mungu nibariki na biashara. Ukinipa biashara Mungu nitakutolea fungu la kumi kwa uaminifu. Ukinipa biashara Mungu nitatumika kwenye nyumba yako, nitaweka na tiles kanisani, nitafanya kazi kanisani, nitanunua na kiti, nitalipia na ada za watoto, nitafanya na hiki nyumbani kwangu. Lakini umetanguliza nini? Ufalme wa Mungu. Ungamanisha maombi yako na ufalme wa Mungu na utapata majibu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja kwa nilikotoka akamwomba Mungu ampe gari. Mungu naomba unibariki unipe gari na nini? Mungu akampa gari. Sasa pale kanisani tulikuwa na utaratibu kwamba watu wenye magari wote ikitokea shughuli ya kanisani kila mtu analeta gari lake. Kama ni harusi magari washirika wanaleta. Kama ni mkutano tunaenda sehemu fulani magari yatakuja washirika, mtapanda mtaenda. Tushazoeaga hivyo, hatukodi magari. Sasa yule ndugu yeye ikifika wakati wa shughuli gari yake yeye hatoi. Anaenda beach, ameenda wapi kutembea? Anaenda wapi kutembea? Na alimwomba Mungu ampe gari. Kisha kuja kutokea ile gari ilipata ajali. Kapata ajali, karibika na mpaka leo hana gari. Kwa nini? Alimwomba Mungu ampe, lakini aliomba kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya tamaa ya kwake mwenyewe. Hakufanya kwa ajili ya Mungu. Hata kama ni biashara umeomba kwamba Mungu akupe, ukamwambia Mungu nitafanya kwa ajili yako, alafu Mungu amekubariki hujafanya, anaweza akaiua ikafa tu. Kwa sababu anaona nitapata faida gani kwenye biashara? Huyu mtoto ana biashara lakini nitapata faida gani? Hanitumiki, hatoi fungu la kumi. Sasa hivi ndio Jumapili biashara imenawiri, anaenda kanisani anafungua biashara yake. Naona akiacha ile duka lake, wateja atapoteza, si ndio? Kwenye ushirika unaona nikienda Jumatano kwenye ibada ya jumuiya nifunge biashara. Sasa Mungu anaona kuliko akupoteze uende motoni, anaua tu kale ka biashara. Pole pole kanaenda kanaenda pole pole kanakufa. Alafu unaanza kusema mchawi ni nani? Kuna mtu ambaye ananiroga jamani, sio kawaida. Mchawi ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Tusiwe na ubinafsi sana kwenye kazi ya Mungu. Usiombe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Usiombe kwa ajili ya wewe mwenyewe kwamba ni wewe tu. Mungu hana nafasi kwenye shughuli unayoifanya. Lakini ukimuunganisha Mungu hata kwenye biashara ndogo unayofanya, Mungu anakubariki na kubwa kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye vile kidogo ambavyo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nilipokuja Kenya hapo mwaka jana, nilikuja tukafungua ka biashara tu kadogo, ka biashara ka hoteli kadogo pale Kehancha. Sasa ile biashara tumefungua ilikuwa inakuwa pole pole, pole pole. Faida hakuna. Nikamwambia Mungu, sasa hii biashara haina faida, mimi nitakutumikia vipi sasa? Kanisani kuna michango inatangazwa, mimi sina pesa, nakubariki vipi sasa? Nikaanza kupata faida, nikaanza kutoa fungu la kumi kwa uaminifu kabisa. Ile faida naitolea fungu la kumi. Ikafika sehemu tena biashara ikadorora. Ilipodorora nikamwambia Mungu, sikiliza, mimi biashara sioni faida, lakini nitakutolea tu fungu la kumi. Sitaacha hata kama ni kwenye langu ya mfukoni, nitatoa fungu la kumi. Lakini biashara lazima uibariki. Kwa sababu biashara nitakayofanya kazi pale kanisani. Nikwambie mpendwa, Mungu alibariki kweli ile biashara. Tuna sisi biashara kubwa sana pale Kehancha, ukija uliza hoteli ya Sishi ni ya kwetu.
Amen.
Imekuwa kubwa jina pale Sishi, ukienda kuuliza tu Sishi Kehancha watakuleta mpaka mtoto. Lakini biashara tuliunganisha na ufalme wa mbinguni. Na tukanunua na microphone kanisa, tukamwambia Mungu, hizi speaker tunazileta kama maunganisho ya biashara yetu na wewe Mungu. Kwa hiyo speaker ikitumika hapa kanisani na biashara yetu pale ichanue ikue.
Amen.
Na Mungu akabariki. Kila siku biashara inakuwa inakuwa. Lakini ile biashara haijawa sehemu ya sisi kumwacha Mungu. Haijawa. Kwenye ibada Jumapili naenda, kwenye praise naenda.
Naenda haijawa kizuizi cha mimi kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaomba, tanguliza kwanza ufalme wa Mungu. Na Mungu akikubariki kitu, fanya kwa ajili ya nyumba yake, usiwe mnyimivu. Mungu amekubariki una pesa, fanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Sio mpaka mtu akwambie kwamba fanya, sio mpaka mchungaji aseme kwamba fanya. Hapana. Unaweza ukaja leo hapa una pesa yako unamletea mchungaji, mimi hapa na vigae box 3 za kutengeneza hii sakafu. Inawezekana. Na Mungu anakufungulia milango mingine. Tulianza pale kwetu hivyo, mchungaji hajafika siku nyingi pale Kehancha. Sasa ukija tumeweka tiles. Imebaki sehemu ndogo pale nyuma hivi. Kidogo tu. Tulikuwa tunahamasishana wenyewe, jamani tulete box, mtu na kila mtu alete kadiri Mungu alivyombariki. Wewe una uwezo wa box 3, leta 3. Tukipata box 10 tunaweka. Tunakaa tena. Tukipata tena tunasogeza. Kidogo kidogo tunaenda. Kwa hiyo hata wewe inawezekana, fanya kwa ajili ya Mungu. Na nikwambie tu siri moja, ukifanya kazi madhabahuni pa Mungu, Mungu hataacha kukubariki. Mungu hawezi kuacha kukubariki. Mungu hataacha kujibu maombi yako. Kwa sababu unapokuwa umefanya kitu kwa ajili ya Mungu, umetengeneza kitu kwa ajili ya Mungu, watu wanapokuwa wanakuja kanisani au kile kitu kinatumika kanisani, kinafungua milango mingine ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu na yeye ni mjanja, atakubariki ili uendelee kumtumikia. Atakubariki ili jina lake lisitukanwe. Sababu kuna watu wanasema unapeleka tu kanisani wewe utakuwa maskini. Utakuwa maskini wewe, yaani kila kitu ni kanisani tu, utafilisika. Mungu anasema wanasema utafilisika, sasa ufilisiki. Mungu anakubariki, wanaokusema wanasema kweli kama Mungu wa fulani basi ni Mungu anayefanya. Amina. Ukimtumikia Mungu hutawahi feli. Mungu anaziba vinywa vya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Mimi nilipokuwa chuoni nilikuwa namtumikia sana Mungu. Nimesoma Bugando, mtu sana anapajua. Nimesoma Bugando. Lakini muda wangu mwingi utakuta niko Bugando na ubiri, niko CBE, niko nimeenda Sauti. Wanafunzi wakaniambia wewe Shija wewe utafeli. Hapa ni university. Wewe muda wote sisi tunasoma prep, wewe umeenda kuhubiri huko. Hao ni wanafunzi. Akaniambia utafeli mtihani. Nikamwambia mwanafunzi mmoja kwamba siku moja darasani mnasema kwamba mimi nitafeli, lakini niko mwaka wa kwanza. Lakini nawaambia kwamba kama Mungu ninayemtumikia hayuko hai, ni Mungu aliyekufa, basi nitafeli. Lakini kama Mungu ninayemtumikia Mungu yuko hai, sitafeli hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu, nimemaliza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu shuleni nilikuwa mwanafunzi bora. Na kuwa namba 1 darasani mpaka namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka nina first class. Lakini nilikuwa namtumikia Mungu, sikuacha. Kuna wakati nilikuwa naenda mwalimu, naambia mwalimu tunaenda outreach ya wanafunzi Morogoro siku wiki moja. Mwalimu ananiambia Shija wewe nenda tu, hatuna shida na wewe. Hata ukienda wewe unapitaga tu. Na nikiingia kwenye mtihani namwambia Mungu nikumbushe niliyosoma na ambayo sijasoma. Mungu nielekeze nisome wapi? Maana watu nikifeli utatukana wewe Mungu. Na Mungu hayuko tayari kutukanwa. Anafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alifanya kwangu na kwako pia anaweza kufanya na zaidi. Muamini tu, mtangulize, mpe nafasi ya kwanza. Mpe nafasi ya kwanza huyu Mungu, mengine yapate. Biblia inaambia kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote utazidishiwa. Lakini wanadamu tumetanguliza mambo yetu wenyewe, tumempa Mungu nafasi ya pili, ndio maana hatendi. Kwenye huduma umekuwa wa mwisho, unalazimishwa kwenye huduma, umekuwa lazima usukumwe. Kwenda ushirika lazima usukumwe. Mambo yako unayapa kipaumbele, mambo yako ndio umetanguliza mbele, umemwacha Mungu nyuma. Hata ukiomba maombi ya miaka mingapi Mungu hata kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uchukue hatua, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi, mambo yako yafuate huko nyuma. Mungu anashughulika na mambo yako. Na nikwambia kwamba Biblia inaposema kwamba atashughulika na mambo yako, sio kwamba anatania, ni kweli. Sababu inaambia kwamba kila neno la Mungu ni amina, akisema anatenda. Lakini hatendi kwa sababu wewe humpi nafasi ya kwanza. Unampa nafasi ya mwisho, lakini kwenye maombi unataka Mungu afanye. Asipofanya unanungunika, unaacha na ibada. Hello? Mungu hapangiwi. Kanuni za Mungu ni moja tu. Tembea kwenye mstari wa Mungu na Mungu atatembea kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ambayo inaweza kufanya bisho kuomba na kutokupokea ni kutokumkumbusha Mungu. Kutokumkumbusha Mungu. Ukisoma ile Isaya 43:26. Isaya 43:26 inasema unikumbushe na tuhojiane. Mungu anamwambia nikumbushe na tuhojiane. Nikumbushe na tuhojiane. Kwani mkumbushe Mungu alafu mhojiane. Eleza mambo yako ili upate haki yako. Eleza mambo yako mbele za Bwana ili upate haki yako. Lazima umkumbushe Mungu, namwambia Mungu.
Mjini, utanibariki vijijini, utabariki niingiapo, utabariki nitokapo. Baba, nataka baraka hizi, nibariki na mimi. Umesema nikikanyaga ardhi umenipa hiyo Mungu. Umesema hakutakuwa na tasa kwenye nyumba ya Israeli. Umesema utabariki uzao wa tumbo langu, wanangu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Mungu afanye kuwa vichwa, sitaki mikia kwenye nyumba yangu. Unamkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbusha Mungu. Amesema kwenye Biblia, hii neno ni hai. Mungu amesema humu vitu vingi sana, ahadi ambazo Mungu amesema. Anasema omba upewe haki yako, lakini hutaomba haki yako kama hujui, usomi neno. Kama usomi neno utajuaje haki zako? Bwana Yesu asifiwe. Tuna Biblia kweli? Kama una Biblia nipungie hivi na Biblia yako. Kama una Biblia nipungie hivi na Biblia yako. Hello? I say. Yaani walio na Biblia hapa ni kama watu sijui hata 10 hawafiki. Na Biblia tu, kuna Biblia zinauzwa mpaka 500. Si zipo? Biblia kwa mpaka 500, mpaka 1000, lakini kununua Biblia hujanunua. Krismasi ikifika nitashona nguo ya 2000, Pasaka nguo ya 2000, eh? Sherehe mama fulani ana harusi amenialika bandari ya unga ngano nitamnunulia. Ameniambia mafuta lita 10 nitanunua, ugeni kwa mzee wa kanisa tutaenda, lakini Biblia una. Unasomaje neno? Bwana Yesu atusaidie. Neno ni chakula. Chakula cha kiroho ni neno la Mungu. Hii ndio chakula cha kiroho. Unapokuwa unasoma neno unakuwa kiroho. Unapokuwa unasoma neno unajua haja zako, unajua haki zako mbele za Mungu. Unapokuwa unaingia kwenye maombi unamkumbusha Mungu. Sasa kama neno usome unamkumbushaje Mungu? Hujui haki zako. Bwana Yesu atusaidie. Tununue Biblia wapendwa, eh? Sisi tunampenda Mungu. Tunataka Mungu atubariki. Tunataka Mungu atubariki. Tunataka baraka. Sasa tununue tu Biblia 500. Unakuwa unasoma Biblia nyumbani, unasoma Biblia kanisani, ukifika unasoma Biblia. Alafu unakuwa na daftari unaandika. Au wewe kichwa kinashika kila kitu? Kinashika kila kitu? Hakishiki kila kitu kichwa. Ukienda kanisani unakuwa na Biblia na daftari na kalamu. Wale ambao tunajua kusoma na kuandika, unakuwa unaandika. Ukifika nyumbani unajisomea. Kuna mstari mtu mwingine anaweza kawa anasema hasomi, anakuambia kajisomee. Ukikaa umetulia unachukua Biblia unaanza kujisomea, unapata haki zako. Kwa nini sijibiwi maombi? Unasoma unapata sababu. Bwana Yesu atusaidie. Nikirudi hapa mtakuwa mmenunua Biblia. Wangapi mnaniahidi kwamba mtanunua Biblia? Wangapi wananiahidi watanunua Biblia? Unajua ukiinua hapa Mungu anakusaidia unanunua. Mungu atakufanyia hata kama una pesa, Mungu atakufungulia milango ya pesa. Yesu ndiye ana utajiri. Lakini kama hakuna ile nia, Mungu anaangalia moyo. Kama nia ya kununua Biblia haipo, hata ukipata 10,000 utanunua. Wangapi wanasema watanunua Biblia? Amina. Mungu ameona na Mungu afungulie milango ya baraka mpate Biblia. Na nitakuja kurudi hapa. Nitakuja kurudi nitaangalia hizo Biblia zitakuwepo. Nitarudi tena. Nimepapenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepapenda hapa. Mna kwaya nzuri sana, inanifurahisha. Mimi ni mwimbaji wa kwaya. Lakini kule kwangu hakuna kwaya, naboreka sana. Sijui nihamie tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya mwisho ya kutokuomba na kutokupokea maombi, sababu ya mwisho ni kutokutumia jina la Yesu. Ukisoma ile Yohana 14:13, lolote muombalo kwa jina langu hilo nitatenda. Lolote muombalo kwa jina langu hilo nitatenda. Kuna wengine wanaomba kutumia majina mengine sio jina la Yesu. Biblia inatuambia kwamba hakuna jina jingine alilopewa mwanadamu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu tu. Kuna sehemu nyingine nikaenda wanatumia majina mengine, miungu mingine, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa Zumaridi. Yeah? Kuna Mungu mwingine anajiita eti ni Mungu chini ya jua, Zumaridi. Mzee kanisa, unamkumbuka yule mama? Anasema yeye ni Mungu chini ya jua. Yaani yeye ndiye Mungu, huyo Yesu hamjui. Kwa hiyo mkiomba mnaomba Mungu wa Zumaridi. Sasa huyo Mungu unamwomba wewe unamjua? Huyo Mungu wake unamjua wewe? Unaweza kuwa unakosea maombi yako kwa sababu hutumii jina la Yesu. Lakini Biblia inaambia kwamba lolote uombalo kwa jina langu, amini kwamba limekuwa lako. Lolote uamini kwa jina langu, hilo. Biblia inaambia kwamba hilo nitalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuomba mengi, lakini ambapo utaomba tu kwa jina la Yesu, hilo atalitenda. Unapokuwa unaomba, omba kutumia jina la Yesu. Siku hizi madhehebu yako mengi yana miungu yao wanatumia na majina yao, lakini wewe Mwassemblies tumia jina la Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Saidie sana. Amina. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa nani neno letu. Tumeangalia sababu ziko nyingi sana, ziko sababu 8. Kwa hiyo inawezekana kati ya hizo sababu kuna mojawapo ambayo imekuwa wewe ni kikwazo kwako, ndio maana Mungu haachilii majibu. Sababu Mungu anajibu, ukimwomba Mungu anajibu. Sio kwamba yeye ni kisiwi, hapana, anasikia. Yawezekana kuna chembe chembe za dhambi ndani yako zinasababisha Mungu akujibu. Yawezekana kuna ukale umekuja nao kanisani, umeokoka lakini tabia za kale hujaacha. Umeokoka lakini bado visigara unavuta, kapombe unagusa, visichana unatongoza tongoza ovyo ovyo. Yawezekana hujaacha, ndio maana Mungu ajibu. Yawezekana hujasamehe, kuna watu umewabeba. Yawezekana hutumii jina la Yesu. Yawezekana wewe unaomba lakini kwa mapenzi yako mwenyewe humpi Mungu nafasi ya kwanza. Maombi yako hujaunganisha na ufalme wa Mungu, ndio maana upokei. Lakini yawezekana basi wewe unaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sababu nyingi. Yawezekana wewe unaomba kwa ajili ya tamaa zako. Yawezekana wewe umekata tamaa kwenye maombi, umekata tamaa tena huombi tena, umeacha, Mungu hajafanya, umeacha, umevunjika moyo. Lakini Mungu anasema endelea kuomba, endelea kuomba bila kukoma. Na maombi ya bidii, maombi ya yaani unaomba kwa bidii ndio Mungu anayojibu. Unaomba kwa bidii hata kama Mungu hajajibu bado yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, naomba tusimame. Yeye ni Mungu tu, hata kama hatakujibu leo, yeye ni Mungu. Hata ukasirike, yeye ni Mungu. Haitabadilisha Mungu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.